Miradi ambayo inakwenda kutatua kero na inaondosha changamoto za watu. Nilianza katika kijiji cha kata ya Nduli, kijiji cha Kigonzile. Pale nimeweka jiwe la msingi la daraja la wananchi, daraja zuri. Pasipo lile daraja, watoto wa eneo lile wakati wa mvua wakipata tabu namna ya kwenda shule, na wazazi nyumbani wanabaki kuwa ni roho juu, atarudi salama au itakuwaje? Na hata hicho kidogo kilichokuwepo wakati wa mvua nyingi za mwaka jana na chenyewe kikasombwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, aliidhinisha mabilioni ya fedha yaende nchi nzima kwenda kutatua kero za miundombinu iliyokatwa na mvua za El Nino. Alhamdulillah, hizo hela zilifika na hapa Iringa, na leo nimekwenda kuzishuhudia. Kazi nzuri imefanywa, hongereni wana Iringa. Daraja lile limewaondosha wananchi wa eneo lile na unyonge, limesimamiwa vizuri na watendaji wetu. Thamani ya pesa iliyotolewa nimeiona, kwa kweli ni kazi nzuri sana. Na baada ya kutoka pale nikapelekwa katika mradi mwingine, mradi unaohusu bweni la watoto wetu wa shule ya sekondari inaitwa Mawelewele Secondary School. Nimeliona bweni la viwango, bweni zuri, watakaa watoto wetu wasome. Tunatengeneza wataalamu wa kuiendesha nchi yetu, wataalamu wenye nidhamu, wenye hofu ya Mungu na wazalendo kwa taifa lao na wenye kuwapenda watu, wanaenda wanatengenezwa pale Mawelewele. Na kwa kweli nimeliona lile bweni lenye kupendeza sana, nimeridhika na kazi ile na nikakubali kulifungua, na sasa litaanza kutumika. Baada ya pale, mkuu wa mkoa na timu wakanialika kuja kutembelea hospitali yetu ya Frelimo. Hii hapa kulia yangu. Hapa nimepewa heshima kubwa ya kufungua mradi wa ghala la kuhifadhia dawa. Shehena za dawa zinazokuja zinakuja kuhifadhiwa hapo. Na wakati huu bajeti ya dawa nchini imeongezeka sana, na mimi nimeingia kutazama kama dawa zipo, nimeziona. Nimeridhika na ujenzi uliofanywa, ni ujenzi mzuri, lakini nimewaambia wataalamu wetu, madaktari na wauguzi, kuwa na ghala la kuhifadhia dawa ni jambo moja kubwa sana. Kwanza tafsiri yake ni kwamba tuna dawa nyingi, na ndio maana tunazitengenezea eneo la kuhifadhia. Kwa sababu kama huna dawa nyingi, unatengeneza eneo la kuhifadhia la kazi gani? Nimewaeleza kwa dhati kabisa, na hapa ninawapa mpaka maelekezo viongozi wenzangu wanaobaki hapa wilayani, mkuu wa wilaya na timu zetu zote, kupita mahospitalini na kukagua kila mara. Hiyo iwe ni tabia yetu ya kila siku, tena wasijue ni muda gani unapita.
96.7 Furaha FM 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 FM.